Nachukua nafasi hii kuwapongeza walimu wetu wote wa Chuo cha Kiislamu Micheweni kwa juhudi zao za dhati kabisa katika kuhakikisha kwamba wanafikia mikakati ambayo wamejipangia kuleta mageuzi katika sekta ya elimu katika chuo hichi. Hakika nimepata kushuhudia, na hapa na surprise moja kubwa sana nitaisema, hamwijui. Sidhani kama kuna mtu anajua hapa, manake wamekuja wamesema, mimi nimekaa na waangalia tu, na mimi nitasema langu hapa inshallah. Kwa kweli walimu wetu hawa wanastahili pongezi za dhati sana, kwa sababu bila ya uadilifu wao, uzalendo na kujitolea, leo tusingelikuwa hapa tuna furaha, tunashangilia na tunasherehekea ufaulu wa watoto wetu kidato cha pili na kidato cha nne. Hii ni neema kubwa sana, nasi tunawaombea waendelee na juhudi hizo, waendelee na kasi hiyo, kwa sababu bila ya wao sisi tusingekuwa hapa leo katika kusherehekea sherehe hizi. Lakini baada ya hilo, nataka nilete pongezi za dhati kwa wanafunzi, kwa sababu wangelikuwa hawako tayari katika kupokea waliokuwa wanayatoa walimu wetu, basi chuo kingeendelea kuwa na simanzi, walimu wangeendelea kuvunjika moyo, wazazi wangerudi nyuma, kwa sababu naambiwa alhimar. Jamani, na mimi najua jua kidogo. Kwa hiyo sasa niseme kwamba wanafunzi baada ya kuwa na utayari wao wakaongeza bidii, wakasikiliza miongozo, wakasikiliza yale ambayo walimu wao wanawaambia ili wafanye kujiwekea mikakati na juhudi ili kupata ufaulu. Na ufaulu huo ni wa wao. Kwa hiyo leo wanaondoka wamebeba kitu ambacho watakitumia siku zote za maisha yao.
Kwa kweli tunawapa sign, tuwashia indicator ya kuambia piteni, piteni, piteni. Jitihada hizi kwa kweli zimeijengea hadhi Wizara ya Elimu, lakini pia imeijengea hadhi mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa sababu kwa ninavyokumbuka mimi, mkoa wa Kaskazini Pemba katika mtihani ya taifa kama hii tunawapa zawadi watoto wetu leo, 2017 tulipata division 1 moja mkoa nzima, division 1 moja 17. 18 tukapata division 1 12. 19 tukapata 14. 20 division 1 14. Lakini this 21 division 1 32. Na nafikiri kama wako waliosikiliza ule utoaji wa zawadi kule Dodoma, mkoa wa Kaskazini ulitajwa pale kwamba ni miongoni mwa mikoa ambayo imeonyesha mfano mzuri wa kujiendeleza kitaaluma na wanafunzi wake kufanya vizuri katika mitihani ya taifa. Kuna zawadi kule tumetengewa kwa sababu ufaulu wa darasa la 14 mwaka jana mkoa wa Kaskazini ulikuwa outstanding na umetajwa na umejulikana Tanzania nzima. Sasa haya yote miongoni mwa waliochangia hayo ni Chuo cha Kiislamu Pemba. Ni Chuo cha Kiislamu Pemba na sekondari yake.
Ili ndoto utimie, kuna vitu vinne. Kitu cha kwanza, jitambue. Katika kujitambua, jiulize masuala sita. Wewe ni nani? Unatoka wapi? Uko wapi? Kwa nini hapa upo? Itakuwaje badala ya hapa, lakini huko unakokwenda itakuwaje? Hilo la kwanza. La pili, baada ya kujitambua, eka mikakati, eka malengo. Malengo yako ni haya katika kufikia ndoto. Lakini la tatu, panga mikakati ya kufikia malengo yako. Na la nne, kuwa na subra katika kufikia hiyo malengo. Na mwisho, timiza ndoto yako. Lakini la pili, nataka nichangie la pili. La pili ni suala zima la janga lililokumba nchi yetu Janga la udhalilishaji na masuala ya madawa ya kulevya. Nitoe usia katika hili, haitopendeza wala haitakuwa ni vyema kusikia chuo cha Kiislamu kuna changamoto au shida za udhalilishaji ama madawa ya kulevya. Kitachukiza zaidi maradufu tukisikia kwamba walimu walihusika katika udhalilishaji au wanafunzi walishiriki katika